Kwanza awali yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuamka salama na wenye afya njema kabisa. Na pia tunashukuru kwa kufika hapa, na tena na tena tunashukuru kwanza yule ambaye alitoa zaka yake hii. Hili ni jambo kubwa sana kwetu. Wengi wao wana uwezo wa kutoa lakini hawajaamua kutoa. Kwa hiyo aliyetoa lazima tumshukuru kwa kile ambacho alichokitoa. Lakini pia tunashukuru Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kulisimamia hili mpaka likatimia leo, na mwongozo ambao aliotoa kupitia mkurugenzi wetu wa idara ya mirathi, zaka na misaada, na pia kumshukuru mwenyewe katibu mtendaji kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ule mwongozo ambao aliotupa na kutupa yale maelekezo mpaka jambo likatimia. Kwa hiyo hatuna isipokuwa ni kuwaomba na kuwanasihi hao waliopewa zaka hii. Zaka hii lengo lake hasa maana yake ni zaka endelevu. Ni kama mradi kiasi ambacho maana yake umekabidhiwa leo, mtoto wa mwanzo atakayezaliwa ambaye ni mke, basi tutachukua na tukamkabidhi mtu mwingine kwa ajili ya na yeye kumkwamua kimaisha. Alafu tena ng'ombe atakuwa ni wako mwenyewe ambaye uliokabidhiwa. Kwa hiyo ni jambo endelevu, na tunawaomba wale ambao wana sadaka zaka zao au sadaka zao wanataka kutoa, basi tunakaribisha Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ajili ya kupata miongozo kama alipata huyu bwana ambaye alitoa zaka hii. Hatuna isipokuwa ni kuwaomba na kuwanasihi tena na tena jamii yote, inshallah tuweze kuwatunza hawa ili tupate kufaidika sisi na wafaidike na wenzetu kama tufaidika sisi.
Naahidi nitamtunza mnyama huyu ili na wenzangu wapate zaidi. Nitajaribu kumtunza mnyama huyu kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia na nifanikiwe. Na namshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa siku kama leo, kwa sababu kuna wengine wengi ambao wameikosa kwa sababu nimetunukiwa mimi, na hii tayari Mwenyezi Mungu ameshaliandika. Kwa hivyo naahidi nitamtunza huyo mnyama ili na wenzangu wapate siku za mbele.
Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na uzima. Pia nashukuru Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kunikabidhi amana hii, na mwenye kutoa aliyetoa zakati mali hii, Mungu amjalie, amzidishie baraka, ampe zaidi na zaidi, na amjalie moyo huo wa kutoa. Na pia naahidi nitamtunza mnyama huyu na nitamwendeleza ili aweze kuzaa na kufanikiwa kupata mtu mwingine kinachozaliwa.